Inawezekana mpaka pointi hii tunayozungumza sasa hivi una mchumba, lakini ukiulizwa maswali, je, anakupenda kweli? Inawezekana majibu yako yanakuwa 50-50 au yanakuwa 20% kwa 100, kwa sababu hauna uhakika kabisa. Kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kuweka wazi, ni msili msili, lakini ni mtu ambaye hajawahi kutimizia hata kile kitu unachokihitaji. Sasa leo hata baada ya kuzidi kuumiza muda wako, kupoteza muda wako na kuharibu nguvu zako kufocus na mtu ambaye muda mwingine hana time na wewe, ningependa anza kufuatilia, kujua na kuchunguza haya mambo. Ukiyaona kweli anayamiliki na anayaishi, ndio utaweza kugundua kwamba yes, ni mtu ambaye yuko serious na anakupenda, sio tapeli. Kitu cha kwanza ni mtu ambaye anahitaji kuona kitu bora kwako. Ukiwa na mpenzi ambaye hajali kukuona ukibadilika, ukipiga hatua, ukifanikisha au ukitimiza ndoto zako, ni mtu ambaye jua huyo ni hatari sana. Ni mpenzi ambaye unashangaa muda mwingine yuko tayari akwambie uache kazi na hajakupa option ya nini cha kufanya. Ni mpenzi ambaye muda mwingine yuko radhi uache usiingie kazini eti ufanye naye tendo la ndoa. Ni mtu ambaye anatanguliza tu maslahi yake binafsi, hakupi nafasi, hakupi uhuru, lakini hakupi kutimiza ndoto zako. Ukiona ni mpenzi wa sampuli hii, jua ni mtu ambaye amekuja kuharibu maisha yako. Lakini kitu cha pili ni mtu ambaye muda mwingine unakuta hakuheshimu, hakujali na hakuthamini. Thamani unayoipata kwenye mahusiano ndo ticket pekee ya kufanya uzidi kuyaona yale mahusiano ni bora na uweze kudumu. Lakini kama ni mpenzi wako hakuheshimu, anakutukana, anakudhalilisha, lakini muda mwingine yuko tayari kuto keep promises, umepanga kitu, yuko tayari kukipuuza na kukidharau kwa sababu tu wewe upo. Au muda mwingine anakunyanyasa, anakuendesha. Sasa ukiona ni mpenzi wa vile, jua ni mtu ambaye kihalisia hautofika kokote. Lakini ukiona ni mpenzi ambaye anakusaidia ili uweze kuvuka hatua fulani, let's say umepata hasara, let's say umepitia changamoto fulani, let's say umeumia au unaumwa, let's say au umefiwa, ni mtu ambaye yuko tayari kukushika bega kwa bega na wewe kusaidia ili utoke kwenye tatizo fulani. Ukiona ni mpenzi wa hivyo, jua ni mtu ambaye anakupenda kwa dhati na anahitaji ufanikiwe. Lakini sababu nyingine, they make you an effort. Ni mtu ambaye anapambana kwa namna yote akufurahishe, anapambana kwa namna yote mboreshe maisha, kwa namna yote mbadilishe lifestyle. Sasa ukiona ni mpenzi wa hivyo, jua ni mtu ambaye hataki uishi kama mtu wa kawaida. Lakini kumi na mwisho ni mpenzi ambaye unakuta muda mwingine sana sana anakuamini. Yaani sio mpenzi yule ambaye kwamba ameshakata uaminifu kwako. Yaani ufanye jambo lolote haliamini hata kidogo. Uende, muda mwingine ataanza kuhofia kwamba unatoka na wanaume wengine au wanawake wengine. Ufanye jambo fulani ataanza kujiuliza maswali, hivi kweli uko serious? Na ni kweli unakuta uko committed kwenye mahusiano, lakini imetokea tu mtu akuamini, na hiyo imetokana labda na mambo ambayo mmeshawahi kupitia au historia fulani mmeshawahi kupitia au mazingira fulani ambayo yeye mwenyewe anayaamini. Sasa hicho ni kitu ambacho lazima uanze kupigana kubadilisha mfumo wa maisha yako. Sio kila siku nakuja watu hawanunui. Babu, naamini leo ukiweza kugundua hayo mambo na kuyafanyia kazi, basi nakupa uhakika maisha yako yatabadilika, utakuwa mtu wa thamani na utaweza kumteka mpenzi wako. Asante sana. See you on the next lesson.